Wapendwa, karibu tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena. Imekupendeza Bwana sisi tukawe katika wale ambao imekupendeza kutuhudumia kwa ajili ya mkate wako wa uzima. Bwana, wote kuanzia mimi tunahitaji neno lako, tunahitaji kusikia kutoka kwako siku hadi siku. Neno lako ndiyo chakula cha uzima. Neno lako ndiyo kigao na ngao yetu. Neno lako ndiyo litatupa mbinu na namna na jinsi ya kuenenda katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu, tunanyenyekeza roho zetu, tunanyenyekeza fahamu zetu, tunanyenyekeza kila kifaa kinachotumika wakati huu kwa ajili ya neno hili, vikatii chini ya uwepo wako. Tunakukabidhi na hata mitandao yetu Bwana, ukaweze Bwana kuituliza, tukasikilize siri za mbinguni, ikatusaidie Bwana, sio katika kushinda hapa duniani tu, bali ukifika wakati wako Bwana Yesu, tukahesabike katika wale wanaostahili kuingia malangoni pale mbinguni paradiso. Tunaomba yote haya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba na kushukuru. Amina, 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 amina.
Amen.
Haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Amen.
Mazungumzo yetu ya jana yaliniashiria tu ndani yangu kusukumwa kurudia kidogo ili somo la utakatifu. Tena Bwana akawa ananitahadharisha, anasema hakuna mtu anaweza akasema hili somo nimeshafundishwa hili somo nishajifunza nalijua, mimi nafuata utakatifu tayari, silihitaji. Katika maandiko, katika neno la Mungu, katika safari na Yesu Kristo, hakuna kupata graduation. Graduation ni njia mbili. Graduation ni siku ya mauti au graduation ni siku ya unyakuo. Hakuna mtu anaweza akasema hili somo nalielewa. Na tena nikawa natahadharishwa. Nikasema ndiyo, inawezekana hili somo lisieleweke unapolirudia. Inawezekana ile somo jana halikueleweka na baadhi yetu, bali kuna wale ambao Roho Mtakatifu atawasogeza kumkaribia Yesu Kristo, kukaribia ule ukamilifu ambao tumeambiwa bila ukamilifu na utakatifu hakuna atakayemuona Bwana. Kwa hiyo sisi tutaendelea, tutalifundisha. Watakaopata neema watafanya nini? Watakuja, watalisikiliza audio, watasikiliza video, watasikiliza nani, watasoma mafundisho na hii notes zangu hizi. Hakuna copyright hapa. Hakuna somo lolote ambalo mimi nimeshushiwa kwa neema za Mungu, kwa neema za Roho Mtakatifu, kwa neema za safari hii. Labda inawezekana tu, labda sio Roho Mtakatifu, ni mimi mwenyewe tu nimeguswa, ngoja hebu ni share hichi kitu, nilijifunzaga kitu fulani, nilikuwa nasoma andiko fulani linamsaidia mtu mwingine. Halina copyright. Ukihitaji notes zozote zile ukamfundishe dada yako, kaka yako, we niambie, ufundishe watoto wako, niambie, tutashare. Ndio maana kule kwenye group tunafanya nini? Tunaweka na audio. Sasa hili somo la utakatifu, ninamshukuru sana sana sana. Mmoja wetu jana alinitumia somo hili, vile ndani nilikuwa nasukumwa kulirudia, lakini amenisaidia, amenitumia somo ambalo mtumishi wa Mungu ambaye anaelekeza wenzake kwa watumishi, anaelekeza watu walioitiwa katika njia ya utakatifu wasikose mbingu. Unajua kuna watumishi wa Mungu wengine wanafundisha kuchechemua, kutia chachu waumini. Wapo wanafundisha vizuri ufanikiwe hapa duniani. Tena wanafundisha vizuri uombe vizuri, ufunge vizuri, lakini utakatifu na kuingia mbinguni sio priority sana. Lakini hili somo jinsi lilivyofundishwa na Roho Mtakatifu atakavyonipa neema, nitalifundisha lieleweke. Jana niliona kuna nia, kuna sababu ya sisi kukumbushana. Mpendwa wangu, tukielewa sababu ya kukifanya kitu itatusaidia, tutakuwa wazi, Roho Mtakatifu kutusaidia, kutupa neema, kutuongoza tuenende vipi katika kile kitu, lile jambo. Kwenye swala la utakatifu, tuelewe kwamba utakatifu ndiyo inatusaidia sisi tukastahili kuenda mbinguni. Lakini kubeba utakatifu kuna faida ziko nyingi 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 kadhaa. Tutaanza na faida za kiroho. Ya kwanza nimeshaisema ni kutusaidia kufanya nini? Kuingia mbinguni. Tunajua wazi kabisa, tumeambiwa hakuna ambacho sio kitakatifu kitaweza kuingia mbinguni, wala kinyonge hakuna kitakachoingia. Haleluya.
Kwa hiyo wapendwa, hicho tunakifahamu. Cha pili, sisi ni waombaji, sisi ni kina mama. Kila mtakatifu, kila Mkristo aliyeokoka, yeye ni askari wa Yesu Kristo. Yeye ni askari. Njia mojawapo, silaha mojawapo ni maombi, wapendwa. Ukitaka kuona ile andiko linalohusiana na hakuna kilicho kinajisi kitaingia mbinguni au kinacho najisi, utasoma wa Ufunuo wa Yohana 21:27. Ufunuo wa Yohana 21:27. Utasoma kwa muda wako, ila kuokoa muda, mimi naomba nifanye nini? Niendelee na somo. Pointi ya pili, sisi kama askari wa Yesu Kristo na maombi yetu yakawe silaha. Sasa kama hauna utakatifu, na ndio anachokilenga zaidi shetani, maombi yako yasiwe na mshiko, maombi yako yasiwe na nguvu, maombi yako yawe ni kelele mbele za Bwana, maombi yako yawe wewe unaomba pale shetani mshitaki wa watakatifu awe wewe unaomba, yeye pale anasema unamuona anaomba, lakini 1, 2, 3, 4 anaomba lakini kashikilia hiki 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 na hiki. Na katika maombi kutokuwa na mshiko, kutokuwa na nguvu, ndiyo maana unaomba unaona kuna mambo fulani shetani anayashikilia, mambo fulani sisi wenyewe tu unaona tunajifanyia, hata wanaita, kuna neno wazungu wanaliita self sabotage. Yaani mtu anajikwamisha maisha yake ye mwenyewe, mtu anajitengenezea mitego ye mwenyewe, mtu anajitengenezea vitanzi vya mauti yeye mwenyewe, kwa kinywa chake, kwa matendo yake, kwa ufahamu wake, kukataa hekima ya Mungu, kukataa kufundishika, kukataa kubadilika. Haleluya! Hiyo ndio hasara kubwa ya kutokutunza utakatifu. Na hapa ninashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu amelifundisha somo vizuri kwa kuanzia ule utakatifu wa ndani. Ndicho maana mpendwa, unaweza tukawa tunavaa kiutakatifu vizuri, lakini maisha yetu hayavutii mtu. Watu wa dunia wana roho ngumu. Unajua watu wa dunia kusema uingie mbinguni sio mshiko wa wao kuokoka tena. Wengi wao haki hawaogopi. Mungu anisamee nisiape hapo bila kwa makosa. Kiukweli wao kuingia mbinguni hakuwatishi kabisa. Wao wanaangalia hapa duniani. Sasa mpendwa, sisemi kwamba sisi tukimbizie baraka. Ishi maisha yaliyojaa neema za Yesu Kristo. Neema, yani una amani, una furaha, makwazo yakija, Roho Mtakatifu anakupa jibu lililo sahihi, halikutikisi. Watu wanakuangalia wanasema, lakini fulani fulani kuna kitu navutiwa naye. Wakati bado Bwana Yesu anakutengenezea maisha ya kimwili, kuweka maisha yako ya kimwili vizuri, lakini anaona huyu mama ana hekima, huyu dada ana hekima, nikienda kwake nikitaka ushauri, ana utulivu fulani, ana amani fulani. Haleluya! Yaani anakuambia hili neno, hebu ngoja twende mbele za Mungu kwanza tuombe. Hebu tuone Mungu atatufundisha nini kwa hili neno. Umeniletea unataka ushauri. Umeniletea unasema unaona una shida fulani ya kiroho. Unaota ndoto mbaya. Unaona kwako unashambuliwa na dalili kwamba nguvu za giza zinaingia kwako na watoto wako. Ni mtu ana utulivu, ana neema ya Mungu. Haleluya. Unaishi maisha, yani ule utakatifu wako unavyoishi, umebeba uwepo wa Yesu Kristo kiasi kwamba yani wewe ni kivutio, kivutio cha watu waseme, embu ngoja tuangalie vizuri. Huyu mama huyu dada anasali kanisa gani? Huyu dada watoto wake tulikuwa tunawaonaga wanaendenda hivi. Siku hizi watoto wake tunaona wako hivi. Lakini japo yeye hatumuelewi elewi kidogo maisha anayopita, bado kwenye mapito, lakini kuna kitu. Siri ya utakatifu unaovutia, haleluya, watu wa dunia wenye roho ngumu, unaovutia Wakristo wenzako ambao wanadhania wako kwenye njia, kumbe hawako kwenye njia, unawavutia kumtafuta Yesu Kristo zaidi.
Hebu nikupe faida upande wa pili. Naweza nikaishia hapa nusu saa, nitaishia hapa, nitaliendeleza hili somo kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tuchukue hatua kwa hatua. Nitaenda upande wa pili, utakatifu jinsi unavyotembea nao na kuambia nguvu za giza. Yaani wachawi wanajiuliza maswali pale kwenye ile nyumba anakokaa yule dada, inabidi turuke mbali, vinginevyo mitambo yetu inaharibika tukipita pale, mambo yetu yanaharibika kupita pale. Wachawi wanatumwaga na adui wazidi kuwa na king'ang'anizi, rudi, umeshindwa, hamna kushindwa hapa, rudi. Lakini wale watu kimoyomoyo, ndivyo waganga wengi wa kienyeji wanaokoka. Shetani yeye haoni huruma, hajali wewe utakufa, hajali mchawi huyu ataathirika, hajali, yeye anataka tu aonekane ana nguvu, ana mamlaka. Anazidi kuwatuma, mwishoni wale wachawi wanasema hapa alicho nacho huyu, walicho nacho hao walokole wa jinsi hii, na mimi nakitaka. Hebu niachane na huku nilikotoka, hebu niende waliko. Jinsi unavyobeba utakatifu ndani yako mpendwa. Faida nyingine, maombi. Si nimesema mwanzoni jinsi tunavyoshitakiwa na adui. Maombi yako kujibiwa kukaleta matokeo. Unaombea maisha yako, unaombea afya yako, unaombea dada zako, kaka zako, unaombea mume wako, unaombea kama ni kijana, unaombea mtarajiwa wako. Kuna wanangu wako, wanangu kadhaa wanatayarisha, haleluya, wao ndoa zao, haleluya. Wewe maisha yako, mtu wa Mungu, hatima ya maisha yako. Kumbuka, usipotimiza hatima hii, ndio tunadanganywa walokole. Tunadanganywa kwamba tulegee tu, tuishi maisha ya kinyonge kinyonge, ya kulalamika lalamika, siku ya mwisho tutaingia mbinguni kama Lazaro. Una uhakika ndio ulivyoitwa wewe? Una uhakika unaenenda na maisha ya Lazaro hayo unayoamini umeitwa? Ina maana wewe uishi kama Lazaro, uishi na mavidonda, wewe ombaomba, uishi unavaa ngozi kama Yohana Mbatizaji, uishi kabisa kama umeona umeitwa kihivyo. Usipambane kwenye haya maisha eti uingie mbinguni kama Lazaro. Wewe basi ishi kama Lazaro, na uhakikishe ni sauti ya Roho Mtakatifu inakusemesha na sio mizimu. Unajua tuna mizimu ya kwetu inatufunga kwenye vifungo, umasikini, ufukara, utumwa, magonjwa, mpaka magonjwa tukubali. Kwetu sisi unajua tuna kisukari, kwetu unajua kuna pressure, kwetu unajua kwenu. Yaani maisha ambayo unajibiwa maombi. Unakuta sasa wengine maombi yetu yanachelewa kujibiwa kwa sababu ya jinsi tunavyoenenda. Yaani nilikuwa nasikiliza somo hili, Roho wa Mungu ananifunulia kimoja baada ya kingine. Wengine, mpendwa wangu, tuliokoka ukubwani, tuliokoka baada ya kuolewa na kuzaa. Ina maana ndoa zetu tulizaa wale watoto, tulibeba mimba, tuliolewa kwenye ndoa, kwenye uharibifu, tumejaa dhambi na vifungo. Na ujue mtu ambaye ninawabariki kina dada mnaonisikiliza, hamjaolewa lakini mmefuata njia ya utakatifu. Wapendwa, mna neema. Usijali eti ndoa yako inachelewa. Dada, una neema wewe. Usiombe kuolewa uko ndani ya vifungo. Usiombe kuingia kwenye ndoa wewe yaani umechafuka, unakutana na mwanaume mnaoana, wewe bado hujajua utakatifu. Unaolewa na mtu wa madhabahu ya uharibifu, jinsi ambavyo jinsi ulivyo. Ndiyo kanuni za kiroho zinavyotenda kazi. Siingilii somo la madhabahu, hilo somo la madhabahu kwenye ndoa nitalifundisha siku nyingine, Mungu anipe neema. Lakini nimekuja kuangalia, kuobserve, kuona shuhuda jinsi unavyojitunza utakatifu, utaunganishwa na watu wanaoenenda na wewe. Ndio maana unakuta nikupe shuhuda, mimi hapa nitaongea Mungu anavyonipa neema. Wewe jaribu kujenga nyumba na uko kwenye vifungo, ndio utanipa shuhuda zinazoeleweka. Utakuta fundi tapeli, kuanzia kununua kiwanja changamoto, utawe viwanja vyote hilo eneo, viwanja vyote mji huo, mashamba yote eneo hilo, wewe utaenda lenye mgogoro tu. Yaani wewe utaenda lenye kutapeliwa tu. Mimi na shuhuda mpaka zinachekesha.
Una pesa ya kujenga imekamilika, ngoja uone fundi mtoto wake atapata ajali, ana cancel, hawezi kuja kujenga nyumba yako. Haya, siku yuko tayari, mke wake kainuka siku hiyo, utoki ndani hapa. Pesa unayo, ni mpaka ile pesa itasambaratika. Ni nini kinampa shetani mamlaka ya kukuletea chuma ulete na mateso yasiyokuwa na sababu, na wewe umeokoka, unatunza utakatifu? Kuna siri hatujazijua. Hebu ngoja tusome Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hapo, tuanzie wa 3. Tuokoe muda, tuanzie wa 3. Unaona hapa Bwana Yesu anawapa watu wa Mungu siri za kiroho kuingia mbinguni. Haya, anaanza mstari wa 3 hapo. Heri walio masikini wa roho, maana wa roho, mind you, wa roho sio wa kimwili. Masikini wa kiroho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Ndio mimi na wewe hapa tunajitahidi hii kiu na njaa na kiu ya haki tunailisha, tunamtafuta Mungu. Hatujakamilika, tunatafuta, maana hao watashibishwa. Unaona, Roho Mtakatifu anatuletea somo moja baada ya lingine. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Unatunza utakatifu kwa kusamehe waliokukosea, hata kama wao ndio wana makosa. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hili somo tunavyoenda kulibeba ndio litatusaidia ile eneo la moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwenye familia yenu, kwenye ndugu jamaa, marafiki, wewe ndio unaletaga amani. Hapa nimetoka kuombea familia ya mume wangu nilikoolewa. Kuna swala fulani, kuna kitu fulani ninaoneshwa. Wanampenda Mungu, wanapendana, wanashirikiana, lakini kuna baadhi yao wanahitaji maombi kidogo. Nimesimamia tu nafasi yangu nilivyooneshwa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu sasa hivi ameenda kuongea na ndugu yake. Ninaomba Bwana Yesu atende katika hayo. Haleluya. Mpatanishi, kwa maana ninajua nimekuja kwenye hii familia kwa sababu fulani. Sitaki nije nidaiwe nafsi ya mtu siku ya mwisho. Hili somo ninalofundisha, nashukuru Mungu, Mungu amenipa neema, nimepiga mzigo kazi. Haleluya. Imefika karibu saa 6 hivi, mkubwa wa kazi anasema nakuomba, sijui masaa yako ya leo yameisha, naomba uswitch uhamie jengo fulani, kazi ya mtandaoni, lakini nihamie jengo fulani. Nikamwambia naomba nichukue breki saa fulani mpaka fulani, nitaenda kwenye hilo jengo, nitahamia kusaidia hilo jengo. Ningeweza nikamdanganya, nikasema nimemaliza kwa leo, nimemaliza, nitafanya hiyo kesho. Lakini ninaogopa Mungu. Hii pesa kazi ninayotumikia, hii pesa sitaki iwe pesa ya udhalimu. Kutunza utakatifu. Ninajua pesa yangu ikiwa imetakaswa, nikitoa zaka yangu, nikitoa sadaka yangu, ninaitoa iliyotakaswa, kuna kitu itafanya. Haleluya mpendwa. Haleluya. Tunaenda somo mstari wa 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Usikwazike, usikwazike na kuchekwa. Tena furahini, tumeambiwa furahini mnapojaribiwa kwa ajili ya kutenda mema. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mpendwa, utakatifu unasaidia kuishi, nimeanza kusema kuishi maisha ambayo yanamvutia mtu kumfuata Yesu Kristo. Yanatusaidia maombi yetu kujibiwa. Yanatusaidia katika maisha haya tuishi maisha ambayo tunatimiza hatima. Nirudi point ile ya wale wanaodhania, unajua ulokole bwana, Mungu alisema ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Sasa sisi wacha tuishi maisha tu, tusihangaike hangaike sana na maisha, tusitafute kufanikiwa sana kwenye maisha. Kwa sababu gani? Ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Tutaingia mbinguni kama Lazaro. Ngoja nikuulize swali. Mimi na wewe, kama ilikuwa kuna huduma inatakiwa tusaidie, makanisa inatakiwa tusaidie kujenga, Uinjilisti inatakiwa tusapoti. Haleluya. Kazi ya Mungu inatakiwa tufanye. Kuna yatima sasa hivi wana njaa mahali fulani. Uliza watu wa Kongo, watakwambia. Sasa hivi kuna watu Kongo wanalala na njaa. Wapo wakubwa, wayatima, kuna yatima wameachwa hawana mtu. Hacha tu Kongo, hapo ulipo unapoishi, nchi unayoishi. Wajane, kuna wajane wanamlilia Mungu, wana njaa. Mimi na wewe tunaendekeza tusihangaike sana, sisi tutaenda mbinguni kama Lazaro. Ni mpendwa, pata hekima ya kiroho. Unataka kuniambia utamuudhi Mungu ukifanya kazi kwa bidii, ukatunza utakatifu kwa bidii, ukamshuhudia Yesu Kristo kwa bidii, ukafundisha neno la Mungu na rafiki zako na wafundisha kwa bidii, ukafanya vyote kwa bidii, ukaamua mimi nitajenga nyumba na hiyo nyumba nitaweka sehemu ya wageni. Watumishi wa Mungu wakiwa wanapita Dar es Salaam, wanapita mji wa kwetu, wanapita Arusha, Moshi, Mwanza, kokote ulipo, hawana haja ya kukaa hoteli zilizonajisika. Nina kasehemu ka wageni hapo, watakuwa wanakuja wanakaa, wanaomba kwa neema. Utamkasirisha Mungu ukifanya kitu kama hicho? Mimi nitalima shamba kwa bidii, kwa maana mazao yangu, fungu langu la 10, nitatafuta nyumba ya yatima liyo linaenda. Utamuuzi Mungu kwa hilo? Lakini ogopa kukaa kizembe. Hatuna maarifa, hatutaki discipline, hatutaki kuwa na kufundishika. Yaani kuna watu wa Mungu wana hekima huku, ukiingia mitandaoni mpendwa, utakaa utaona aibu. Tukatae tuendeshe uzembe, siku ya mwisho tutajibu maswali magumu. Tuende andiko linalofuata kwamba katika somo hili la utakatifu tumeeleza faida mbalimbali za kiroho na za kimwili. Utakatifu tunaotembea, kuna watoto wetu tunawaombea waokoke, lakini usije ukaishi maisha ambayo mtoto wako akikuangalia wewe ndio mdomo wa kusema watu uko mstari wa mbele, wewe kusema uongo, mwambieni, mwambieni, mwambie mama hayupo, uko ndani. Haleluya. Wewe anakusikia kwenye simu unasema uongo, wewe anakuangalia. Saa nyingine anaona TV show unazoziangalia, ma YouTube video unayoyaangalia, mashow yaeleweki. Tutunze utakatifu. Nimalize hiyo point. Roho Mtakatifu anasema imetosha. Hiyo point tumeielewa vizuri. Hili somo mpendwa, ninakuomba elewa hili andiko. Waraka wa Wakorinto 8 mstari wa 2 mpaka wa 3. Inasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Hili neno la utakatifu, tuende mpaka tunazeeka, tunatunza wajukuu, tunatunza sijui wengine tutapata neema ya kuona vitukuu. Tujue hili somo bado hatujafuzu, hatujalijua lote. Tutake kufundishika hatua kwa hatua. Ndio maana ukiongea na mdada yoyote yule anayetembea safari ya utakatifu, atakwambia mimi nilianza kitu fulani kilikuwa kigumu sana kuacha, lakini kingine kilikuwa rahisi, lakini niliendelea tu kuendelea kufuatilia mafundisho na kumwomba Mungu na kumsihi Mungu, vikaja vikawa rahisi. Mimi ni mmojawapo. Ulikuwa ukiniambia mimi hapa Mama Sims, toka niko mdogo nilikuwa nikitumwa sokoni lazima change. Mi hereni zile za dola 100, za shilingi 150 zile za sokoni zile, wale wanaouzauza shanga wale. Ehe. Ukute wengine mapepo yalituingia kwa staili hiyo. Lazima change ninunue nini? Ninunue hereni. Tena sasa hivi ndio naelewa. Ile ni dhambi ya utoto. Usiseme mtoto wako hata ingia jehanamu. Sasa niambie, Bwana Yesu angeona aruhusu nichukuliwe niko mdogo namna ile, ni jehanamu ya staili gani ningeingia mimi? Kwanza ninavaa hereni, niko mdogo. Pili, ninaiba chenji. Sikuwa nimeomba ruhusa hiyo chenji ninunulie hereni, lakini nakwambia mimi nilikuwa ni hodari. Ninaenda nanunua hereni na ninazivaa kwa sababu wazazi wangu nao walikuwa wanatupenda, hawaoni shida, shilingi 150 tu. Ndio maana wazazi, elewa hili somo vizuri. Usije wewe unatunza utakatifu lakini utahukumiwa kwa kile ambacho ufundishwa watoto wako. Haleluya. Nasema hivi, hili somo la utakatifu, Tukubali kufundishika hatua kwa hatua. Haleluya. Halafu kingine, hili somo la utakatifu, sikufichi kuna watakao kuazika nalo, naelewa hiyo, lakini tusiache kufundisha, kwa sababu tukiacha kufundisha tayari tuna hukumu ndani yetu, tutadaiwa siku ya mwisho. Haleluya. Hebu tuende Ezekieli 3:20, inasema hivi. Haleluya. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Yaani huyu ni mtu ambaye mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Aliyeokoka. Aiachapo haki yake, yaani ni yule ameokoka, lakini wanasema anacheza cheza, anapiga danadana, anaonjaonja kule ambako kwenye dhambi, anacheza bado na dhambi. Anaenda leo yuko kwa Yesu, kesho katoka. Leo yuko kwa Yesu, kesho katoka. Uovu na kutenda uovu. Uovu mpendwa, yani ungeelewa Yesu Kristo viwango vyake, wewe elewaga hivi, huyu Yesu Kristo tuliamua kumfuata. Usidanganywe na mchungaji yoyote yule. Usidanganywe na mwalimu yoyote yule wa Injili. Usidanganywe. Wewe chukua macho yako haya mawili. Hata kama ni saa 9 usiku, saa 10 usiku, weka alama, maanake una watoto wako bize bado wanakuwa. Watoto wanakuaga na shughuli shughuli nyingi. Fungua maandiko kwa macho yako mawili. Utaelewa kwamba Yesu Kristo ana viwango vya utakatifu vya hali ya juu sana. Viwango vya hali ya juu. Utaishi maisha ambayo utaki uchafu wowote. Utaki kuanga. Saa nyingine tunaishi kwenye nyumba na watu ambao wanasikiliza. Kuna wakati vijana wangu tulikuwa tunaishi nao nyumba moja, unasikia kabisa chumbani kwake huu muziki anaosikiliza huo hauna utukufu kabisa. Unajua walichokuwa wanafanya? Wanaweka headphones. Lakini oh, bahati yao mbaya, mimi nasema bahati yao mbaya au zuri, wana mama, mimi huyu hapa. Hey, hujanikuta ninawaombeaga, hujanikuta. Funga kikwembe huko aliko. Huwa naongea nao, moja nimeongea naye jana, yule wa jeshini. Sema mama, nashukuru lakini sana nashukuru. Usizanie unanikwaza. Namshauri vitu, namfundisha vitu, tunaenda tutafika, kwa sababu nilishashika tumbo, naombaga nashika tumbo. Bwana Yesu, siku za kuni za jehanamu. Wacha iandikwe hivyo na malaika wangu anayeniripoti mbinguni. Usikubali kuona ndugu zako, dada zako, kaka zako, watoto wako wanaenda ovyo ovyo. Wewe pambana na mwovu. Wewe ni askari wa Yesu. Tunarudia kwenye andiko hapa. Tunaambiwa mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Mpendwa, usicheze danadana na mambo ambayo tayari unajua ni sio utakatifu. Wewe unayaruhusu, wewe unayapa masababu. Kama mtu wa ndani ya nyumba yako anakuletea manajisi, yaani mtu unaishi naye nyumba moja, lakini anaangalia vitu visivyofaa, wewe endelea kumsihi Mungu, mwambie Mungu, huyu mtu, huyu mwanangu, huyu ndugu ninayeishi naye ananinajisi, huyu mwajiri wangu nimeajiriwa hapa anaangalia vitu vya unajisi, ninaomba toba, kwa maana anachoshiriki na mimi nimeshiriki hiyo dhambi, anachoangalia ni mimi nimeshiriki. Ingia toba ya kumaanisha. Unajua siri ya hiyo toba? Ukiingia kurarua huyo shetani anayemvuruga, kuna mapigo anayapata. Sema tu shetani ana kichwa kigumu. Endelea kuomba hivyo, utakuta huyo mtu atafunguliwa tu siku moja. Hapa Mungu anasema tukicheza cheza na uovu, tukajiaminisha, akaamua Mungu kuweka kikwazo mbele yetu, tutakufa. Usizanie tu kifo cha kimwili, kuna kifo cha kiroho. Yaani ule uovu unauzoea. Tena tunaambiwa hivi, kwa sababu hukumuonya, mstari wa 20, huyo mtu ambaye unamuona anakosea. Yaani kama mimi hapa niseme hili somo nikifundisha kuna watakao kuazika, watatoka kwenye grupu, kuna watakao kuazika. Sasa ninaambiwa kwa sababu hukumuonya atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa. Hili ni andiko ninasoma mbele yenu.
Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mpendwa, hivi ndivyo Wakristo wengi waliookoka wataingia jehanamu kwa staili hii. Kwa staili hii. Kama una mtu unajua unaweza kumuonya uovu wake, we muonye tu. Na yule mwenye haki ambaye ameiacha haki yake, ambaye alikuwaga anamtumikia Mungu, ambaye anaendelea kumtumikia Mungu, Mungu atuhurumie, anaendelea kumtumikia Mungu, tunaambiwa asipoonywa maovu yake, haleluya, mema aliyoyafanya, matendo yake ya haki hayatakumbukwa. Na damu yake, ukidaiwa damu ya mtu, ina maana jehanamu mnachomwa pamoja. Ndio maana yake. We udaiwe damu ya mtu mikononi mwako, kuna usalama? Hakuna usalama. Bali ukimwonya mwenye haki, mstari wa 21, Ezekieli tunasoma 3, ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi. Yaani akibadilika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa. Nawe umejiokoa roho yako. Sasa turudi tena upande wa pili. Ukimuonya akakataa, damu yake Mungu ataitaka mikononi mwake mwenyewe. Hili ni somo kwetu sisi wote, kila mmoja. Kuna situation zipo, kuna watu ambao wengine hatuna mamlaka vizuri ya kuwaonya. Omba Mungu akupe neema, akupe maneno sahihi, akupe wakati sahihi. Huku ukiomba Mungu naomba usinikatie tamaa kwa huu mstari wa Ezekieli 3:20 na 21. Usinikatie tamaa, nipe neema, nipe nafasi, ondoa vikwazo, ili uje umuelezee lile kosa waziwazi, umwelezee, alafu umemaliza, unaendelea kumwombea, usimhukumu. Yaani tuogope sana kuzoea huu safari ya wokovu. Tusizoee maandiko, tusizoee kwamba hichi kitu tunaambiwa kila siku. Usibabaishwe na wale ambao unawaona unawajua wanatumika na Bwana. Mtu yoyote yule akikaa vibaya na yaya maandiko, akikaa vibaya kwa kujiaminisha na hii safari ya wokovu, akikaa vibaya na safari ya utakatifu, kila mtu, mimi na wewe, tuna hatari ya kuachwa. Kuna hatari ya kuachwa, kuna hatari ya kukataliwa. Ndio maana lile andiko linasema wale watakaosema nimefanya miujiza kwa jina lako, nimefanya hiki na hiki kwa jina lako, alafu anaambiwa ondokeni kwangu. Hey, hilo andiko linaogopesha sana. Yaani kweli utembee na Yesu Kristo, ujinyime yote haya, siku ya mwisho ukataliwe. Kataa mpendwa wangu. Tukatae, mimi na wewe tukatae. Viwango vya utakatifu vya huyu Yesu Kristo tunayemwamini ni vya juu mno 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 mno. Na Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa takatifu. Anakuja kuchukua Wakristo wateule wasio na kasoro wala mawaa. Ondoa mawaa yoyote yale kwenye maisha yako. Utakatifu ni zaidi ya kuacha. Nitamalizia kusema hivi. Utakatifu ni zaidi ya kuacha matendo ya dhambi. Ni kuanzia ndani. Fikra, fahamu, attitude, mwelekeo, uelewa, mawazo. Unajua ukishakaa ndani, nakwambia ya nje anakujaga mepesi. Yaani ya nje anakujaga mepesi. Yaani Roho Mtakatifu ni mzuri. Unaweza ukawa ndani ya nyumba, una kazi kadhaa zimekuelemea. Natakiwa nifanye hiki, nimalize nifanye hiki, nimalize nifanye hiki. Roho Mtakatifu atakupa mpangilio. Anza na hiki, anza na hiki, anza na hiki. Mtu Mkristo wa aina hiyo ni rahisi wa Roho Mtakatifu kumwambia hii nguo nataka uache kuvaa. Kuna nguo ambazo mimi nishalizinunuaga dukani kabisa. Ziko sawa tu, haziko mbaya. Kuna sababu Roho Mtakatifu ananiambia hiyo nataka usivae. Hasa ambazo hizi enzi zile zamani tulikuwa tunanunuaga nguo kwenye mitumba. Zamani zile nilikuwa navaaga nguo za kwenye mitumba. Ziko nyingi nyingi kadhaa. Roho wa Mungu aliniambia hiyo hapana. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anamjua aliyekuwa na hizo nguo. Ninaamini ni hivyo. Roho wa Mungu anajua zile nguo zimeguswa na nani, zimefanyiwa nini, hawajui.
Roho wa Mungu anajua alivuliwa maiti au ni nani. Ni afadhali uwe na nguo chache. Watu tunasema kwa nini naongea hili neno? Mungu anajua kwa nini naanza kuingia mambo ya nguo. Afadhali ukate vitambaa vyako vichache, shona nguo zako chache, kwepa nguo za mitumba usizozijua. Tunarudi hapa kwamba utakatifu ni ndani kwanza. Nitamalizia na Yohana 3, nitasoma mstari hapo 17. Alafu tutaendelea na hili somo wakati mwingine, Mungu akitupa neema. Labda nitaendelea kidogo kidogo, nitaendelea kidogo na andiko linalofuata. Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu inasema mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18, tumeambiwa amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu. Twende 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukua nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Mstari wa muhimu kabisa, kiini changu cha hili neno andiko kulisoma ni hili: maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije kakemewa. Haya ndio nakwambia, kuna wale ambao utawaambia utakatifu watakwazika nayo, kwa maana wao wameamua kutembea njia ya nini? Ya giza, hawako nuruni. Hawataki maandiko ya utakatifu, kwa maana shetani, pepo zilizojaa ndani yao, akili zao zilivyoamua, wanajua huyu akiendelea kuambiwa maneno ya utakatifu ataacha. Usikate tamaa na hao watu. Kumbuka andiko lililopita tuliloambiwa, usitake damu ya mtu ikawe mikononi mwako. Kuna baadhi yetu itabidi watumishi wa Mungu uwaambie japo mara moja tu, uombe kibali, uwaambie mambo unayotakiwa kuwaambia. Watakubishia, watakwazika, watafoka, watakununia. Kuna ambao itabidi mfanye maamuzi magumu, mtafute makanisa ya utakatifu mwende, au msalie kwanza nyumbani. Kuna ambao baadhi mtatakiwa muombe Mungu. Kuna makanisa ya utakatifu kadhaa, uombe Mungu uende kanisa lipi la utakatifu, kwa sababu kiukweli huwezi kuendelea kukaa chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ameiacha njia, ambaye hapeleki watu mbinguni, ambaye amekataa maarifa ya Yesu Kristo, ambaye anakubaliana na maovu. Huwezi kuendelea. Kuna watu unaishi nao ndani ya nyumba, mko nao karibu. Mimi mmojawapo, wanangu, dada zangu, kaka zangu, watu wengine nilionao karibu. Hatuna nao kibali. Ukiongea wanakusukumia huko. Mimi nina ndugu zangu upande wa mume wangu ambao wameokoka, lakini ni ule wokovu ambao bado yani hii utakatifu kuvaa bado yani jinsi ninavyoelewa mimi. Namuomba Mungu anipe kibali siku nitaongea. Tunapendana nao sana na tunaheshimiana nao sana. Kuna siku tu Mungu atanipa kibali, nitapata neno, niwapenyezee neno tu linaweza likawasaidia. Kuna wengine wanateseka, hawajui kwa nini wanateseka. Wewe mtu umeokoka lakini unafuga haya madred marefu. Huyo mtu aishi kuwa na magonjwa, na ni mtu ambaye ana watoto ambao wanatakiwa waombewe wafunguliwe. Watoto wake nawatajia na waombeaga kwa majina kila siku, kwa sababu ndio siri. Watoto wangu Mungu anahurumia watoto wangu, anawapeleka kwenye hatua taratibu. Ninakwambia jinsi ambavyo wewe ulikoitwa, na si mimi sio kwamba ni wa kiroho sana. Wanafunga na kuomba, lakini ufahamu, yani mpendwa, wewe unaoongea Kiswahili hujui jinsi Mungu alivyokupenda. Kwa sababu nimekuja kugundua Mungu anatoa maono Amepeleka Afrika shuhuda na maono, amewapa Afrika wengi zaidi kuliko hawa wazungu, ili atuokoe. Sio kwamba atukwaze, sio kwamba atuweke wazee, sio kwamba atuaibishe, atusaidie tuokoe sisi na kizazi chetu. Labda sijui Mungu anajua sisi mizimu ilishafanya maovu sana, sijui kwa sababu anajua kule kuna ushirikina unafanyika sana, watu wanafanya machukizo, wanatoa masadaka ya damu, wanaua watu, sijui. Kwa maana hata huku nchi za Ulaya wanaua watu pia. Lakini wewe unaisikia Kiswahili, chukulia haya masomo ya utakatifu, yafuatilie, rudia ili somo, andika, tafuta masomo ya utakatifu na daftari lako, lisome, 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 lielewe. Unajua kabisa unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu. Omba neema. Mungu, naomba, naomba ukinipatia pesa kidogo, nitaenda nitabatizwa kwa usahihi, sijabatizwa bado. Omba neema, kwa sababu unajua jinsi ya kuokolewa ni utubu, ubatizo kwa jina la Yesu. Maandiko ndio yamesema, sio sisi. Ufuate, uendelee kumwomba, kumsihi Roho Mtakatifu akujaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukujaza, lakini kama hujabatizwa unatakiwa ubatizwe. Kwa nini nimeishia kusema hivi sijui. Mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa ninatumika. Niliolewa na huyu mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa mchungaji kabisa, mchungaji msaidizi naitwa hivyo. Sikuwa sijui. Mwaka 2014 ndio niliolewa. Sijui kwamba mimi ni mwanamke sipaswi kuwa mchungaji. Lakini nilikuwa chini ya mchungaji mwanamke. Tuna wanaume na wanawake na watu wanaombewa na wanatolewa mapepo. Na Mungu alinisemesha kwa wakati ule, sauti ilinisemesha. Nilikuwa mpango wangu kiukweli ilikuwa nihamie zangu wapi? Kwa kaka yangu Texas. Nilikuwa ndio mpango wangu huo. Nimeshatafuta na kazi. Na tayari kwenye huo mji najua naenda kuishi mji gani. Na wanangu walisikitika kwa sababu niliwaonesha tunaenda kuhamia huku. Ilikuwa nihame na wanangu. Lakini nilisikia sauti, nibaki nitumike na yule mtumishi wa Mungu. Katika uharibifu wangu na ujinga wangu, Mungu alikuwa ananitengenezea njia, anitayarishe ili nifike hapa leo. Kwa maana yule mtumishi wa Mungu nilipoanza naye kufanya huduma, akaambiwa huyu yuko kwako na wewe, yuko tu shule, mafunzo, atakaa na wewe muda mfupi. Kulikuwa kuna nabii kwenye kanisa lake. Na huyo nabii ninajua ni wa kweli, kwa maana kuna mambo kadhaa aliashiria, alisema ni ya kweli. Mimi wakati huo nikasema huyu nabii umetoka wapi? Sikukubaliana na ule unabii, niliuachia tu, niliudharau kiukweli. Na kilichokuja kutokea ndio hivyo. Nilikuja kukutana na huyu mtumishi wa Mungu. Kiukweli wakati niko nao ndio nilianza kutafsiri, wakijaga watumishi wa Mungu hapa, nina picha hapa zingine ushahidi. Wakija wahubiri, mimi nina tafsiri. Kumbe ninapewa mazoezi. Kwa sababu nina huyu mtumishi wa Mungu na yeye Mungu alikuwa anataka amfikishe mahali fulani. Na mwenyewe huwa anasema mimi kuunganishwa na wewe ndivyo maana ninatumika na mimi hivi hivi. Kuna vitu nimekuja kuvijua vya mtandaoni hivi nilikuwa sivijui. Ni kwa sababu mtumishi wa Mungu amepewa tu neema, ananiachia nitumike Mungu anavyotaka. Ndio maana huwa ninaomba, namwambia Mungu, kuna kazi fulani tumekufanyia, ikifika wakati wako usikubali tukaikosa mbingu. Namliliaga Mungu hicho kitu. Mungu yeye ana njia zake. Katika ujinga wetu, katika mapungufu yetu, katika ignorance yetu, anatutengenezea njia. Na hii kufundishana ndio njia mojawapo, anatutoa, anatukokotoa ule ujinga. Tujue maandiko, tuwe na mafahamu za kiroho, tujue tunaomba vipi, watu wetu wafunguliwe, ndugu zetu wafunguliwe, ili siku ya mwisho ulifanya unachotakiwa kufanya. Waokoke, sawa. Wasipookoka ni Mungu mwenyewe anajua atawafikia lini. Wafunguliwe, sawa. Wasipofunguliwa ni Mungu mwenyewe anajua hiyo siri. Waponywe, sawa. Wasipoponywa ni siri ya Mungu. Wewe fanya kile ambacho rohoni unasukumwa kufanya. Ndiyo maana unatuona hatunyamazi kuja hapa, tukipewa somo tunafundisha. Tukielekezwa fanya hiki tunafanya. Tukiambiwa tuma sadaka mahali fulani tunatuma kimya kimya. Ukiambiwa wewe zaka yako iende sehemu fulani, tuma kanisa lako kazi. Kwa mfano sisi wengine sasa ni watumishi wa Mungu, haya tuna huduma, haya Mungu zaka inaende sehemu fulani, tunaipeleka kule. Mungu anajua sababu. Kila unachokifanya Mungu ana sababu. Uko kwenye hii madhabahu ya maombi kuna sababu, unatayarishwa. Wewe ni askari wa familia yako, ni askari wa eneo unaloishi, ni askari unakofanya kazi, ni askari wa mji na nchi unayoishi, ni askari.
Kuna maombi unatakiwa wewe ucontribute. Uovu dhalimu unaofanyika na serikali usije ukahusika kwa sababu hukuomba. Kuna ambayo Mungu aliniambia, kuna ambayo ataruhusu yafanyike, lakini aliniambia ole wako litokee neno kwenye eneo lako na nchi yako kwa sababu hukuomba. Na aliniambia utaombea nchi unayoishi na utaombea nchi ambapo kitovu chako kimezikwa. Roho wa Mungu anaongeaga saa ingine kwa mafumbo ya ndani namna hiyo. Kitovu changu kilikozikwa maana yake nini? Ni ule sehemu uliyozaliwa. Ndiyo maana yake. Haleluya. Kuna watoto, ninamalizia. Kuna watoto fulani, nitaenda mpaka dakika 10. Kuna watoto fulani tulikuwa tunawatunza watoto yatima. Yaani sio yatima yatima kivile. Yaani hawamjui baba yao, lakini mama yao mlemavu. Mama yao aliingia mkataba, alisaini mkataba, maana mama yao alikuwa ombaomba barabarani. Alisaini mkataba na ndugu yetu mmoja kwa nyumba ya mama ya baba yangu na mama yangu. Aliingia mkataba na waachia watoto wakasomeshwe na huyu. Bahati mbaya yule dada ndugu alikuja kuingia kwenye ndoa ambaye baba wa ile familia wa ile ndoa mume wake hakutaka wale watoto. Yule ndugu yetu akawapeleka wapi? Kwa mama yetu mzazi. Mama yetu alikuwa naye mtumishi wa njia hiyo, akawatunza. Sasa Mungu akaja akamchukua mama yangu mzazi. Mimi ndio wa kwanza. Mungu hakuniruhusu kupeleka wale watoto ustawi wa jamii. Mungu aliniambia utaendelea kuwatunza. Nikamwambia mtumishi wa Mungu akakubali. Tulienda na wale watoto, tulipitia, nilijifunza mengi kupitia wale watoto. Ndio somo la madhabahu usilidharau, lisome. Wale watoto wana madhabahu ya kwao. Mama yao alikuwa mlemavu na wale walikuwa na bibi yao. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea katika ulimwengu wa roho kule. Yaani Mungu wa Israeli, niliona vitu vya kiroho niliviona hivi hivi live. Lakini ulifika wakati wa Bwana, wale watoto mama yao walianza kuwadai warudi kwao. Kwa hiyo baada ya kufika darasa la 7 tukamwambia vumilie, tuwafikishe darasa la 7 tutawarudisha. Tuliwarudisha mpendwa. Na wakati tunapitia mapito na wale watoto, Mungu alikuwa ananiuliza swali. Anasema tu hivyo afu anielezei zaidi. Usizanie unaweza kushindana na ndugu zao, wale wenye kitovu chao. Yaani usizanie utashindana na wale wenye vitovu vya hao watoto. Yaani Mungu alikuwa ananiambia warudishe, using'ang'anie. Hii vita sio ya kwako. Kwa maana kuna walikuwa na vitovu vyao. Tunazungumzia utakatifu. Utakatifu. Na kwa nini wale watoto, Mungu anirehemu, ningekuwa na ufahamu wa kiroho zaidi, ningewasaidia zaidi ya pale nilipowasaidia. Walibatizwa kwa jina la Yesu na mchungaji huyu, walifundishwa maandiko, walijazwa hata Roho Mtakatifu. Walijazwa kabisa, tuliona hivi, walijazwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa wanajua kuomba kwa maandiko. Walikuwa wanajua kuomba mpaka mdogo, lakini nashukuru kwa hicho tulichotumika, lakini pia natubu mbele za Mungu na ninakiri mbele zenu, ningekuwa ninajua ninachokijua leo, ningekuwa nina mafundisho maya machache niliyoyajua mpaka leo. Ule ulikuwa ni mwaka mpaka 2020 ndio walirudi kwao. Ningekuwa ninajua, ningewasogeza mbali, ningewasaidia mahali. Ninatubu mbele zenu kwa sababu kuna wale watoto wa kike, kuna ambao wamesimama vizuri, kuna mmoja hayuko vizuri kabisa, na kuhakikisha hayuko vizuri, hayuko vizuri. Kwa upande ambao tumeshiriki, Mungu atusamehe kwa kuharibika kwa yule aliyeharibika. Lakini hii inakusisitizia mimi na wewe, usizembee kile ulichoitiwa kufanya na Bwana. Simamia nafasi yako. Bado naendeleaga kuwaombea kwa majina mpaka leo, kwa majina kule waliko, watakutana na Yesu tu, watakutana tu na Yesu Kristo. Kazi yangu nao haijaisha. Haleluya! Ndio tulivyoitwa wateule. Huu utakatifu tunaotafuta ni kwa ajili hiyo, mpendwa. Sio tu kwa ajili ya sisi maisha yetu, bali hakikisha umewajibika kwenye kila eneo la maisha yako, kila watu unaowajua waliokuzunguka. Ndio maana huwa naombeaga wanaokuja kutaka ushauri kwenye huduma hii tulionao na huyu mtumishi Jesus Reigns, wanakuja lakini hawajarudi tena, bado nawaombea kule waliko, nawaombea watakutana na Mungu. Jinsi ambavyo mimi huku sisi Mungu anatuhurumia tunapata haya mafundisho, na wao watakutana na Mungu kule. Nimalizie somo letu siku ya leo, niliko deep, na Mungu atatupa neema, tutalisogeza tu.
Siku ambazo nimepewa neema kuendelea kulifundisha, nitalifundisha. Siku ambazo tutakuwa hakuna mwenzetu mwenye somo, basi tutaendelea kusoma maandiko. Lakini kwa leo naomba nifanye hiyo, niishie hapo kwenye hiyo introduction, tuishie hapo, tuingie maombi. Mungu atufunulie vizuri hili somo la utakatifu na katika kumtumikia yeye na kutembea katika utakaso. Bwana Yesu awabariki. Tunaweza kuendelea na kipindi. Asante.